Jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli anazindua magari 181 ya kusambaza dawa na vifaa tiba nchini. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais Magufuli amesema ni vyema madereva watakaoajiriwa kwa kazi hiyo wakawa na uweledi.
Kama nilivyosema mwanzo, ninawashukuru sana Global Fund. Ninaomba basi haya magari tuyatunze. Nitasikitika sana ikiwa haya magari ndiyo yawe magari yatakayokuwa yanaonekana barabarani yakiwa yameanguka, yameua watu, madawa yameharibika. Ni lazima madereva mtakao kuwa mmewaajiri kwenye magari haya 181 muwafanyie vetting ya kutosha. Na wengine ni lazima wawe waaminifu, otherwise unaweza ukakuta ameondoka na magari hapa madawa akapotelea mahali pengine. Na saa nyingine wapo ambao ni very risk taker, analichoma gari njiani anasema lilianguka likawaka moto. Lakini nina uhakika MSD mmekuwa watendaji wazuri, nina uhakika hili mtalizingatia.
Aidha, Rais Magufuli amewataka viongozi wa dini kuhubiri ujenzi wa viwanda ili kupunguza gharama za kuagiza vifaa tiba nje ya nchi.
Vifaa vya plastic, gloves tunaagiza, mabomba ya sindano tunaagiza. Hii ndiyo challenge kwa ndugu zangu wa Tanzania. Tungekuwa na viwanda vyetu hapa, hizi bilioni 500 zingekuwa zinarudi kwa Watanzania. Tungekuwa na viwanda vyetu, hizi fedha tunazozitenga zinapitishwa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya kununulia madawa, bilioni 269 zingebaki hapa, zingetengeneza ajira hapa. Lakini hili tumezungumza, tunaimba, sijui nitumie lugha gani, labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda ili Watanzania wapate ajira. Labda niwaombe wahubiri na Watanzania wengine wanaojua kuhubiri vizuri, tuwaeleze Watanzania kwamba tunapoteza bilioni 500 kila mwaka kununulia madawa na vifaa mbalimbali kutoka nje, wakati fedha hizi zingebaki hapa.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema hivi sasa chanjo za watoto zinapatikana kwa kiwango kikubwa nchini, huku mkurugenzi wa bohari ya dawa nchini MSD Laurean Bwanakunu akizungumzia bajeti ya dawa kwa mwaka 2017-2018.
Mheshimiwa Rais, nafurahi kukufahamisha kwamba Tanzania mwezi Desemba 2017 ilipewa pongezi na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau kupitia Global Vaccine Action Plan Assessment Report, ambao wameipongeza Tanzania kwa kufikia kiwango cha chanjo kwa asilimia 97. Ametutangulia Zambia wana asilimia 99 na Rwanda wana asilimia 98.
Mheshimiwa Rais, mwaka huu wa fedha ambao umetupatia fedha za dawa bilioni 260, tunasambaza dawa zenye thamani ya shilingi bilioni 18 kila mwezi. Na lengo letu ni kufikia bilioni 21 ifikapo mwezi Julai 2018. Lakini sitakuwa nimetenda haki kama sitakueleza maagizo yako yamezaa nini kwenye uagizaji, ufunguaji wa maduka. Maduka yale saba kama nilivyoeleza, ulivyoingia madarakani tulifungua maduka mawili. Ilikuwa imebaki miezi 6 kabla mwaka wa fedha hujaisha. Mwaka 2015-16 tuliuza dawa zenye thamani ya bilioni 1.2. Mwaka uliofuata kwa maana ya mwaka jana wa fedha 2016-17 tumeuza dawa za thamani ya shilingi bilioni 3.3.
Bohari Kuu ya Dawa MSD ina jumla ya kanda zenye maghala 10 nchini kote. Doreen Mlai, TBC.